Baba Levo ameamua kuwashushia rungu wanawake ambao pengine wamekuwa hawawaheshimu wanaume. Sasa sijui pengine anaandika hivi kwa sababu ya experience ambayo ameipitia ama kuna situation anayoipitia sasa hivi kwenye mahusiano yake, kwa sababu ujumbe wake kidogo umekaa kama ni kitu ambacho amekiexperience ama amekipitia. So ameweka ujumbe wa kwanza unaosomeka kwamba utaira wa baadhi ya wanawake unaanzaga kwenye neno mimi sitaki kumtegemea mwanaume, na hapo ana mabwana kila kona. Najiulizaga kama hutaki kuwategemea wanaume, hao mabwana zako ni wanawake. Wanaume tunataka heshima, hamtoboi bila sisi. Unalikuta jitu limekaa tu au linazunguka zunguka tu baa au klabu kama tahira. Mwanaume mkeo asipokuheshimu na kukusikiliza, fukuza akaungane na tahira wenzake. Kwenye caption ameandika sheria nyingi hazitutetei, tutajitetea wenyewe kwenye maamuzi magumu. Kama ni kwako nitaondoka na kama ni kwangu utaondoka basi. Ameweka ujumbe wa pili ambao unasomeka kwamba kama mwanamke hakusikilizi achana naye. 1, kama mapenzi wanawake wote wanafanya mapenzi. 2, kama urembo wanawake kibao ni warembo. 3, kama kuzaa wanawake wengi wanazaa watoto. 4, adabu, wanawake wengi hawana adabu. Hivyo basi kama mkeo kabarikiwa adabu, mpe maua yake, ila kama na yeye yupo ndani na hana adabu, achana naye aende akaungane na mataira wenzake. Kwenye caption pia ameandika ofa pekee ambayo mwanaume anaitaka kwa mwanamke ni kusikilizwa na kuheshimiwa kama mwanaume. Hii ndo itamtofautisha mke na wadangaji, ila vingine vyote wanawake wanafanana. Ukiona hakusikilizi na hakuheshimu na amekuwa msiri sana mbele yako, fanya maamuzi magumu. Utateseka mwezi au miezi miwili, utakaa kwenye njia tena na utakuwa na amani. Mwache akaungane na anaofanana nao akili. So hizi ni jumbe mbili ambazo Baba Levo amezishia kwenye peji yake ya Instagram akiwalipua wanawake ambao wamekuwa hawaheshimu wanaume. Kiukweli ndio kitu ambacho nafikiri wanaume wengi tunakitaka, respect, wala sio kitu kingine, heshima tu basi. So Baba Levo anasema kwamba ukiona mwanamke hakuheshimu achana naye. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment hapo? Unakubaliana naye ama kwako imekaje? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.